Hiyo ploti every year it must have one sacrifice.
What?
A tenant lazima akufe. Na tuko na nyumba zingine ukiingia kwa sababu ya hizi maagano, wewe ulikuwa na kazi vizuri, all of a sudden unaanza kuona visirani kazini. Hiyo nyumba iko na kunguni zinaitwa hazisikii dawa.
Hey.
Cockroaches za black unaziona zinatembea, zinakuja zinaleta aibu na unajua once zinakuja hizo cockroaches they bring the spirit of poverty. Sasa nakuta nyinyi zinakunywa nini? Damu yenyu.
Kama mmelala.
Sasa kama mmelala.
Ah.
Na unakuta at the end of the day wenyewe waliozijenga hizi nyumba wakikufa, hata iwezi faidi watoto wao. Haunted houses zingine unakuta kwamba wameweka madhabahu, unakuta watu wanajinyongea katika hizo manyumba.
Oh.
Utakuta watoto wako wanalala usiku wanapiga nduru.
Hey.
Hata mtoto mdogo, wewe unafikiria anagonjeka, sikugonjeka. There are things anaona katika ulimwengu wa kiroho. So haunted houses, they can be landlord, they can be the tenants ambao wamekuja katika hiyo nyumba, lakini wako kwa madhabahu ya kishetani.
Yes. Aha.
Watu wakiingia ndani wanachapwa viboko na wajui wanachapwa na nani usiku, hata mchana.
Usiku. Hey.
Mchanga inatupwa.
Hey.
Mchanga tu kwa kitanda unasikia tu mchanga inakuja pwap, mkiamka mnakuta ni really mchanga ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba.
Na iko na, anasema ukiwa simu kaa hivyo tukosikilize kuja, unakuta kiwepo cha kishetani kinafanya nini? Kinaingia.
Wow. Welcome back again, good people, and thank you so much for your support. I don't take your support for granted, and I will never get out of saying thank you. Thank you for always tuning in. I believe you have been learning from every video, story, testimonies we bring to you, good people. And today we have our guest who is ready to share a lot with you. But before I introduce him to you, good people, if you have a business out there na ungependa umarket biashara yako igrow iende to another level, please tupigie simu, tuko ready kufanya kazi na wewe ili tuka make sure your business grow and iblow iende to another level. So welcome, tufanye kazi, and you will never regret working with us. So welcome as we start the show officially. Hello sir, how are you?
Hello sir, I'm fine.
Hey, I like your suit.
God bless you. Nashukuru.
Haya ndio mambo yako haya.
Kabisa.
Eh, ulisema this is your weakness.
Yeah, this is my weakness.
Hey.
Yeah.
Ano, umeanza kunifanya mpaka naona hapa niko sawa.
Unatamani.
Hapa ndio nimeangusha.
Inahitaji hata wewe upate, si pesa mingi sana.
Eh.
Ni kujipanga tu.
Lakini unajua sasa kama kila siku nakuja hivi, unasema siku moja KG tupite hapa town.
Aha.
Nikutembeze.
Itafika hiyo siku.
Nifanye kitu.
Kabisa.
Eh?
Inafika.
Niekelee kaite kwa mwili.
Sumeshataja.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Nimefurahi venye umekuja.
Aha.
By the way, yani nimefurahia kwa sababu your first story, watu wenye waliona, yani nimeona comments, naona watu wanasema umekuza maisha yao, hizo ndio vitu zinawahapenia.
Yes. Yes. Amina. Yes.
Na ninashukuru sana maana wewe ni mtu open, eh?
Aha.
Wewe ni mtu muwazi.
Kabisa.
Hata before tuanze show ulikuwa unaniambia mimi mtu akinipigia akuje kanisani anipate station.
Yes. Kabisa. Kabisa. Pali unajua ukitaka jaji unaenda kwa koti. Ukitaka daktari unaenda kwa hospitali. Na ukitaka lawyer ako na ofisi yake. So mchungaji lazima uwe na kitu inaitwa physical location. Na tena unajua sisi tuna operate kwa madhabahu.
Okay.
Sasa madhabahu unajua siwezi kukuzungumzia outside madhabahu. Sasa ukikuja kanisani pale ndipo niko na jurisdiction. Ni kwa mfano gani? Unaona kama mfano ukishikwa askari wa Kasarani ama wa kwetu kule Kamulu hawezi kuja kushika mtu hapa Kasarani. Ama akikuja kushika mpaka apitie police station ya Kasarani, apatiwe idhini. Na akishika huyo mtu lazima kwanza ampitie wapi?
Ya kuenda na yeye.
Kasarani police station. Inaitwa jurisdiction.
The question is, huwezi uka operate na mtu kama hayuko kwa madhabahu akiwa mbali.
Yes. Akiwa kwa simu akikubali, lakini it's more advisable mtu akuelewe physical, inaitwa nini? Physical, physically mkutane na mtu.
Okay.
Hatujakataa, maana tuko na wale hata wanapiga simu wako kule Ujerumani. Sasa mtu hawezi panda ndege akuje hapa na ako na shughuli zake.
Yes.
Ama mtu ako kule Homa Bay, Western, anaweza piga, lakini hapa Nairobi it's just advisable because unajua sasa hivi watu wengi wanaogopa hata sisi wachungaji.
Western, wapi Nyanza kule?
Maana jina letu linakuwa tainted kwa sababu tumekuwa ya ukola fulani.
Ya ukora fulani.
So it is better you come and meet somebody physically.
Yes.
Ndio ukijua huyu ako mahali fulani, amefanya kitu fulani, na mtu anakupeleka pahali pake physically, hana ukora ndani yake.
Okay.
Yes.
Lakini hata kuna watu kama hao lakini ni wakora tu bado.
Wale ambao unaona ukiangalia hizo pali pako, hata ukienda hiyo church utakuta kwamba mwenyewe roho itakushuhudia hapa si pazuri. Pali pa ukora utafika tu pale na ukute. Unajua KG, tuko na kitu watu wanapenda kupuuza sana.
Yes.
Hata kabla hujaokoka tuko na kitu kanakwambiaga ndani yako. Ukifika mahali unakuta labda uoga umeingia ama unakuta uko tense. Ukisikia vitu kama hizo, jua you are in a wrong environment.
Okay.
Ni signal unaonyesha kwamba hapa mahali sio pazuri.
Sio pazuri. Toroka.
Lakini problem yetu tunapuzanga hiyo na hiyo si ati umeokoka ama umefanya namna gani. Anybody, hata wewe ukipita kwa barabara hapo unasikia roho ikikushuhudia hapa usipite. Lakini kwa sababu ya mapuuzi ukifika kule unakutana wakora wanakutandika vizuri.
Unaanza kusema I wish.
I wish I knew.
So hao watu wetu wanangojanga wafanyiwe kitu ndio waanze ku jiintroduce kwa viewers.
Aha, ndio hivyo sasa. Asante. Kwa majina naitwa Apostle Alfred Ibacha wa Manifested Glory Tabernacle.
Yeah. Yeah.
Kanisa letu inapatikana along Kangundo Road between Ruai and Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage.
Yes.
Ukiwa tu pale, ukiwa nyuma, ukitoka town, ukishuka tu kwa stage, ukiangalia nyuma utakuta kanisa kubwa ya mabati pale, na ukitoka kule sehemu za Kangundo Road, opposite the road, you will see us there.
Yes.
Hapo ndipo tunahudumia watu wa Mungu. Moso tunapata kuwa encourage na kukutana na watu katika hizi hali zote.
Yeah.
Nashukuru sana. Kwanza nishukuru kwa ajili ya channel hii yako.
Yeah. Yes.
Watu wa Mungu wanateseka huko nje. Story ile tulipiga ya kwanza, nimeona watu wakikuja kanisani. Ninaweza pewa ushuhuda kama mzee mmoja ambaye ni mzee wa makamo. Amepita challenge mingi sana. Na yeye amefika mahali akasema pastor alikuwa amelose hope atakwenda church.
Yes.
Maana tuko na mchungaji wamemtapeli over 2 million Kenya shillings.
What?
Over 2 million.
2 million.
Yes. Na alipokuja hata ako very sensitive na amekaa nje kanisani hajaenda for almost 1.5 years. Amesema mambo ya kanisa ifanye nini?
Ikae.
Na sisemi ni mtu ambaye ni rika kama hii yetu, ni mzee ukimwangalia ako katika inaitwa prime age yake sasa, siku zile za uzee, na unakuta mzee kama huyo ni mtu ako na kitu yake, lakini amedanganywa.
Yes. Yes.
Watu mpaka kadavetiwa mambo ya ndoa yake.
Kai.
Nabii anakuja anasema ule mke ulioa si wa kwako, mimi ndio Mungu amesema.
Ah.
Na akakuja tena kames, though hawako tena kwa ndoa, ilibidi tena wafanye divorce.
Wow.
So people, I want to say thank you. Your channel is reaching a lot of people.
Yeah.
And may God bless you for the good work you're doing, kufungua macho ya watu.
Amen. Yes.
Nashukuru sana. Leo ninakuja kuzungumza kuhusu haunted houses, nyumba ambazo hazikaliki.
Yes.
Kwa Kisungu, kwa Kiswahili zafanyika namna hivyo, na tuko na around 3 phases tutaenda katika story hii, maana watu wa Mungu wapate kuelewa.
Eh.
Na unataka kwanza tuanze tu maandiko. Mungu alipoumba mwanadamu katika kitabu Genesis, Mungu alifanya kwamba environment anaweka mwanadamu is a conducive environment, na akamweka kwa shamba linaitwa Edeni.
Yes.
KG kule Edeni, Biblia inasema kwamba mwanadamu alikuwa hashughuliki, hafanyi namna gani, hang'ang'ani kupata chakula. Alikuwa na comfort. Akiamka hivi anakuta maembe yameiva, mandizi imeiva, kila kitu iko sawa.
Eh. Yes.
So God desires kila mtoto amemweka duniani, uwe umeokoka ama hujaokoka, watu wote ni wa Mungu.
Yes. Aha.
Ukisoma kitabu cha Proverbs chapter number 18 verse, chapter 22 verse 8 inasema namna hivi kwamba maskini na mtajiri wanakusanyika na wako na jambo moja tu, Mungu ni muumba wao wote.
Yes. Wote.
Sasa watu wote ambao wanaishi maisha ya dunia hii, wote tuwe tumeokoka tujaokoka, hata na kushukuru Mungu kwa hii channel yako. Hata Waislamu wananipigia simu.
Eh.
Tuko na mama anaitwa Fatima Msomali. Atakuja, anakuja.
Eh.
Wote na mume wake ni Waislamu, lakini alisema ile story ulisema mchungaji imeniguza.
Eh.
Mimi sijali mambo ya dini, ninakuja nataka ukuje ufanye nini? Unisaidie.
Yes.
Na anakuja maybe on Friday, tutakuwa tunazungumza naye na nitakwambia vile ilienda.
Okay.
So sikiza, tuko na kitu inaitwa haunted houses, nyumba ambazo hazikaliki.
Mm-hmm.
Na hii Wakristo wengi kwa sababu ya kupuuza, unakuta tunajiingiza kwa manyumba, maisha yetu badala ya kupanda ile level Mungu anataka ipande, unakuta ni mahangaiko.
Yes. Aha.
Watu wanasafa. There is a message nilipotoka hapa on Saturday, was it on Saturday when I was here? Nilipotoka hapa Mungu alinipatia ujumbe, akasema kwamba why do Christians suffer and die early? Unajua tuko na vifo ambavyo si mpango ya Mungu.
Mm-hmm.
Na katika manyumba zingine tukienda, sababu hizo manyumba zimewekwa kwa covenant.
Unakuta destiny ya mtu inamalizwa kabla makati wake. Hata Daudi akazungumzia Abner akamwambia, Abner, mbona umekufa kama mjinga?
Yes.
Why have you died like a dog? Maana Abner was a commander. Anasaidia jeshi la Mungu, lakini akadanganywa tu na mtu mmoja pale Joabu, na akauawa hivyo bila kujitetea. So tuko na vitu vingine mateso wa Kristo wanapitia, ama watu wote wanapitia sahihi, ni kwa sababu tulijipeleka kwa mitego wenyewe. So tuanze hapa. Nipeane ushuhuda wangu kwanza, ndio niwapatie what is haunted houses zinakaa namna gani. Ndugu KG, siku moja nilikuwa naishi kule Umoja Inako. Sasa nikaambia mke wangu tutahama tukuja hapa sehemu za Kayole Junction.
Yes.
Kayole Junction wale kwa Nairobi wanajua, lakini sitaki kutaja ni wapi, ndio tuwe tunaweka vitu zingine siri. Tulipoingia katika hiyo nyumba, what happened there, maisha yangu yalikuwa yanaendelea vizuri sana, pesa nilikuwa napata. Lakini nilipofika katika hiyo nyumba nikakuta kwamba all of a sudden pesa unapata inafanya kitu inaitwa clearing and forwarding. Yaani pesa zinaingia hivi, unatapanya kwa manini, kwa madeni, alafu unaanza kukopa. Lakini kwa sababu ya maombezi yangu ndio yaliniweka katika hiyo nyumba.
Okay.
Lakini nilikaa kwa hiyo nyumba karibu 2.5 years. Nakumbuka vizuri sana. Nilipokaa katika hiyo nyumba 2.5 years, nikakutana na pastor rafiki yangu. Akaniambia, mchungaji, unakaa wapi? Nikamwonyesha nyumba ndio hii. Alijishika kichwa.
Yes.
Akaniambia, pastor, for how long have you stayed there? Kamwambia, I've stayed there for 2.5 years. And what have ever happened in that place? Kamwambia, nothing has ever happened. Na mnaendeleaje na landlord wako? Nikamwambia sijajua vizuri, lakini of late miezi imepita mitatu, ninamlipa pesa on time, lakini imefika pahali tunagongana na yeye. And all of a sudden analeta excuse na kugombana. Ukiwa umetoka unakuta amegombanisha mke wako, lakini haishi pale. Akaniambia shida ni hii, hiyo ploti every year it must have one sacrifice.
What?
A tenant lazima akufe. Na akasema nilikuwa nakaa pale na ilibidi nihame because within 2 years we had to bury a husband. Anatoka tu from nowhere, ameenda kazi, kichwa inaanza kugonga, mtu amekuwa mzima, lakini all of a sudden akipelekwa hospitali he is declared dead.
Yes. Yes. Na sasa anakuambia wewe uko hapo.
Uko hapo. Sasa nikakuja nikaambia caretaker, wakati nilisikia hiyo story nikaambia caretaker, enda ambia landlord, mimi sitahama hapa vile anataka nihame, nitahama kwa wakati wangu.
Yes. Yes.
So nikawa kwamba ananiambia every day. Kwa sababu gani? Nini kinafanya watu wanapita vitu kama hizi? In the quest ya watu kupata utajiri, katika hii tamaa ya watu kutaka, wanataka kuwa na pesa, tuko na maagano watu wanaingia ndani.
Yes.
Moso wengi, sijasema ni wote wanajenga manyumba wako hivyo, lakini tuko na wale wanaitwa wanataka quick fix. Nilikuambia siku nyingine tuko kwa kipindi hapa, is better to arrive at money. Hii kitu ya watu kutaka tu kushtukia wamefika, wanafikiria Mungu ni SportPesa, wanafikiria Mungu maybe ni betting. Mungu afanyi namna hivyo, maana maandiko yanasema anachukia vipimo dhalimu. So kwa ile quest ya wanadamu kutaka kuwa katika utajiri haraka, tuko na vitu watu wanajiingiza ndani. Na tuanze tena hapo, sikie vizuri. Shetani hapeani kitu bure.
Yes.
Tuko na kitu ukinunua kwa duka, hata kasimu unaulizwa, unapatiwanga menu.
Yes.
Alafu ameandika pale terms and conditions applied.
And conditions. Yes.
Shetani ako namna hivyo. Anytime unapoingia mnaingiza maagano.
Yes.
Tuko na watu wanaenda pale wanasema sasa mimi nataka pesa, lakini nyumba yangu nayoijenga nataka every year, because there is a month in a particular year where sacrifice are being made.
Yes.
Kwa mfano kama saa hii, hii miezi ya September, October, November, December, tuko na kiroho inaitwa Ember.
Okay.
That's why you see a lot of accidents inatendekanga September. Kama jana hii kipindi tukirekodi, jana tumepoteza watu 20 kwa barabara. Tuko na Nissan imeuawa watu kule along Nakuru Highway.
Yes.
Tuko na ambulance. Kitu kingine kimenishtua tena, unakuta kwamba ambulance ilikuwa inatoa mtu Nakuru. Huyu mtu alikuwa analetwa Nairobi akiwa amepata ajali, aliponyelea ajali.
Yes.
Sasa katika hiyo gari yake amebeba bwana yake, sijui nani, watu wengine sita. Tena hawa watu wote wakakufa. Mama alikuwa amepata ajali, bwanake anamleta Nairobi, tena wakapata ajali. So no, ile is a spirit hunted.
Yes.
So the months of ember. So wale ambao wanaingia katika ufalme wa giza kutafuta pesa, wakiingia kwa biashara kama za manyumba hii, wanasema kwamba every certain months, maana wanapatiwa precondition.
Yes. Yes.
Every certain months I'll be giving a A sacrifice.
A sacrifice. Yes.
Then kitu cha pili wanasema kwamba na sacrifice wanasema kwamba hawa watu wanaokuja nitatumia pesa zao ili nipate kufanya nini? Kutajirika.
Wow.
So utakuta tenants wana struggle kupata pesa. Them to make end means meet is very hard.
Yes.
Lakini mwenye nyumba anafanya namna gani? Anapenya.
Mm.
So wewe unachukua pesa vizuri kweli kwa kazi yako, unazileta.
Yes.
Na tuko na nyumba zingine ukiingia kwa sababu ya hizi maagano, wewe ulikuwa na kazi vizuri, all of a sudden unaanza kuona visirani kazini.
Mm. Mm. Yeah.
And at the end of the day utakuta huyu mtu amefanya nini? Amevutwa kazi.
Yes.
For example, alikuwa anaishi maeneo kama hizi zetu, analipa 20,000 na sababu amevutwa kazi anarudi kwa 5,000, maana hawezi mudu.
Eh. Yes. Yes.
So these altars ziko namna hivyo.
Mm.
So number one face ya haunted houses ni hao mama wanaitwa nini?
Yes.
Hao ma landlord wanaenda wanachukua nguvu za giza, na ukikuta hizo nyumba zikijengwa, msingi wake inawekwangwa sacrifice.
Yes. Yes. Okay. Okay.
Utakuta nyumba zingine ni unajua, people are not very attentive to look things. I've seen, nimeona hata nyumba zingine kondoo inachimbiwa hai.
Yes. Ay.
Si wanaokoroga msingi, wamechimba ile inaitwa nini, hizi basement inaitwa koroga hapo chini.
Eh. Koroga. Mm.
Wakishatoa hiyo nini, kabla waweke hiyo koroga, wanaleta nini, kondoo usiku, inawekwa pale kama bado iko hai na inamwagiwa nini, kokoto, korogeto.
Mm.
Na unajua hii kitu kikiwekwa pale, wale wanaishi kule, maana malandlord wengi hawaishi kwa hizo manyumba, ni nyinyi mnaishi wapi?
Yes.
Pale.
Yes.
So they get money. Na utakuta nyumba zingine kama hizi ziko na precondition. I will give you several testimonies, kwa maana nimeshasikia hizi vitu na nishaziona zingine.
Mm. Yes.
So kwetu kule nilipokaa kwa hiyo nyumba yenye nilikwambia nilikuwa nimeingia, nikawa sasa ule landlord analeta kisirani kabla mimi sitahama hapa, lakini ika happen ya kwamba ile land pale hizo plot zimejengwa, it was a land in contention. We were going to the election of 2013. Ikawa kwamba sasa watu vijana wameleta vurugu, so ikabidi nifanye namna gani? Nihame.
Yes.
Though walikuja wakasettle mambo ya land, hawakubomolezwa manyumba, lakini immediately nilipotoka katika hiyo nyumba, the next neighbor ambaye alikuwa mzima, bwana ya mtu wa wenyewe, mtoto wa watu mzima afanya kazi, the next month tunapigiwa simu na bibi yake, "Pastor, unajua namna gani, baba Chantel hayuko tena, amekufa. Tuliamka tu na ameenda kazi," akaanza kusema tu kichwa, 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 akipelekwa kazi, maana alikuwa anafanya kazi mzuri.
Yes.
Akifika hospitali wanampima, sijui anasema alichukua, alipenda cardiac arrest, sijui nini, madaktari ndio wanajua. All of a sudden the man died. So I went and told that woman, the best thing you have to do, hata mkizika, you have to uhame hapa. Maana tena mke alikuwa anapata pesa mzuri.
Yes.
Ikabidi wafanye nini? Wahame. It has been the story, the same place.
Mm.
People are getting wanakufa every year. You see a very healthy person because every altar ya shetani ina demand sacrifice fulani.
Yes.
Na watu wengi ambao wanateseka kwa manyumba hizi zingine hawataki kuelewa hii.
Mm.
Na nilikuambia ni kwa sababu gani?
Yes.
Uliniuliza swali lingine hapa siku ile, watu kuna wale wengine wanasemanga they don't believe in these things.
Yes. Nasema hizo ni jaba.
Ni jaba.
Hakuna vitu kaa hizo.
Aha.
Mm.
Na hii vitu ziko, mtu wa Mungu.
Yes.
Hiyo nyumba nilipotoka hivyo, immediately mtu alifanya nini? Alikufa.
Alikufa.
Na nikaenda kwa ingine kabla nihamie ingine tena sasa. Sasa hapo nilipoenda hapo ilikuwa ni struggling.
Okay.
Sasa pesa haziko. Ninapata pesa, you know, as pastors, kando na hata uchungaji tuko na two small things we are doing ambazo zinatuletea pesa, lakini unakuta kwamba hizi pesa badala uwe mtu ambao unafaidika mahali ni mahangaiko, struggling.
Mm. Eh.
So one day the brother of the plot where I was staying alikuja akaniuliza kitu na nikastuka, na I took interest kujua. Ananiuliza, akaniambia, "Pastor, watu ingiagaje kwa devil worship?" Na unajua amekuja kuniuliza ni kwa sababu gani? Ndugu yake mkubwa alikuwa amekufa na kifo yake walikuwa na suspect huyu brother yake mwenye hizi ploti ndiye amefanya. Akasema, "We are suspecting the death of our brother is not normal.
Because he just wake up and he is dead and we don't know. Na hii vitu imetendeka. Unakuta hata kwa plot kule unakuta tuko na dadake ambaye hasikii vizuri, ni kama mwenda wazimu namna hivi, lakini unajua ametunzwa. So akaniuliza maswali, akaniuliza, "Pastor, hii mambo," nikaanza kuconnect dot to dot. So nikajua enyewe tena nimekuja mahali ambapo ni nini. So I prayed. Where I am today, things are moving good.
Okay.
I'm not struggling. So brothers and sisters who are watching us, hii topic nataka uikamate na uielewe vizuri.
Yes.
We have haunted houses. Nyumba ambazo number one nimekuambia haunted houses ni zile landlord wenyewe wameenda kwa ufalme wa giza, wakainua nini? Masadaka
Madhabahu ya giza.
Ya giza. Tuko na nyumba ninajua sehemu kule ya Pipeline, sitataja ni mahali fulani gani. Hiyo nyumba iko na kunguni zinaitwa hazisikii dawa. Wamemwagwa, inatoka first floor to seventh floor. Kunguni zimemwagwa, hasikii dawa. The funny thing of that plot, huwezi chinja kuku hapo. Mwenyewe anaishi, ni mtu akona pesa mingi sana na anaishi mbali, but immediately utachinja kuku hivi kak, mwenyewe utamuona the same same day utakuambiwa uhame. Haustahili kumwaga damu wapi? Hapo.
Hapo. Okay.
Hizi makunguni zingine unaonanga zinakuja kwa manyumba, they are si za kawaida. Hizi macockroach zingine za black zinakuja kwa nyumba si za kawaida. Those are agents, ni kitu zinakuja zilete destruction kwa nyumba. So unaweza kuta mtu mwingine anachapa, tuko na kunguni hazisikiangi dawa. If you are in houses like that, know that you are in a haunted house. Number two, cockroaches za black unaziona zinatembea, zinakuja zinaleta aibu na unajua once zinakuja hizo cockroaches, they bring the spirit of poverty. You may be in a good house, but there is nothing to show off. The money you get is a bill tu, unaenda kununua sijui nini. You can never do something substantial. And I'm telling you this testimony, you will hear people telling you they are the same. Inapitia haunted houses.
Yes.
Hapo Bible ukienda hivi, ukichinja tu kuku hivi kak, mwenyewe anakuja na ni mtu anaishi mbali, na hiyo siku vijana watakuwa mobilize na utaambiwa ufanye namna gani?
Mwenyewe ako hapo. Uhame.
Uhame.
Hawatakudhuru lakini tu utahama.
Uhame because Kwa sasa kama ni emergency kule, most emergency hazitoangi hizo pesa.
Watakurudishia pesa yako.
Sasa unajua ni kama una discover nini, secret yao, na once ukimwaga namna hivyo tena you are destabilizing, maana there is already sacrifice laid there, na hiyo sacrifice haihitaji any, inaitwa nini, machafuko ingine. So ukifanya namna hivyo unasukumwa na unaenda, na there are people who are there kwa maana ya ignorant, mtu anaona tu ni kama kawaida.
Yes.
Na utakuta watu maisha yao ni kustruggle. Sasa you're working just to pay house rent, na hata kwenye hauwezi fanya ka kitu wewe mwenyewe, hata zile nguo utakuta watu kununua hata nguo ni shida.
Yeah.
Kununua ka kitu ka kiatu ni shida. Zile uliingia kwa nazo kwa hizo plot ndio uko nazo.
Yeah.
Na usipo change locality, mtu wa Mungu, you will just find na ukuta your prime days in Nairobi zinaenda kwa mwisho.
Yes.
Ikifika mwisho wake hakuna kitu unaweza show.
Kweli.
So manyumba mingi, most of them they make covenant, na hizi covenant ni lazima damu imwagwe. Na utakuta ama zingine, mtu wa Mungu sikize, wakati ujenzi unapoendelea utakuta mpaka watu wakufe.
Okay.
Unakuta mtu anaanguka na truss from juu anakufa.
Unashindwa.
Unashindwa namna gani? Tuko na ingine nisha witness, mtu anaanguka na amedungwa na chuma lakini damu haiko.
Hey.
Amedungwa hivi lakini damu haiko, amekauka na amekufa.
Ama labda hakuwa na damu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hata kama una damu tuko na tatirika. Mtu wa Mungu.
Labda unaambiwa tusipokula matunda hautakuwa na damu.
Unajua hata kama wakikwambia hauna damu, unajua damu kama ikikosekana kwa mwili ushakufa tayari. Maana uhai wa mwanadamu ni nini? Damu.
Damu.
Sasa ukidungwa na unaona umedungwa vizuri kabisa, chuma imeingia, imetopoa kabisa, na unakuta hakuna damu yoyote inaonekana, jua hapo ni sacrifice imetolewa.
Imetolewa already.
Na hii ilitendeka hata kabla sijaenda nikwambie katika Biblia, tuko na wakati hata Mungu, hii ilitendeka on a positive side. Wakati Joshua anatoka sehemu za ameangusha ukuta wa Yeriko, alitoa neno akasema atakayejenga hii ukuta atafanya hivyo kwa mtoto wake wa kwanza kufanya nini? Kukufa.
Maana maneno ya laana iliachiliwa kwa anga.
Eh.
Sasa akasema atakapoweka dirisha akimalizia, mtoto wake wa mwisho atafanya nini?
Yes.
Atakufa. Miaka ikapita mingi, mfalme mwingine akainuka ambaye hakujua maneno hayo yako katika anga. Alipoweka jiwe la kwanza hivi, mtoto wake alifanya nini?
Yes.
Alikufa.
Mhm.
Akimalizia mtoto wake wa mwisho alifanya nini? Alikufa.
Mm.
Sababu maneno iko kwa anga. So hii Joshua aliweka kwa sababu ukuta wa Yeriko ulikuwa umelaniwa, ndio ilikuwa inapinga wana wa Israeli kufika Misri.
Mm.
Na sasa sisi tunazungumza kuhusu haunted houses.
Yes.
They are haunted houses kwa sababu gani?
Mm.
Wenye kujijenga hizi katika nia mbaya, wao kazi yao wako interested ni pesa.
Mm. Mm.
Na unakuta at the end of the day wenyewe waliozijenga hizi nyumba wakikufa, hata iwezi faidi watoto wao.
Mm. Mm.
Tunakutanga all of a sudden ilikuwa mali mingi, watoto wanakuja wanapigania wanapigania, alafu at the end of the day unakutanga tu hii watoto walikuwa na mali fulani zilienda.
Mm. Eh.
Maana hiyo hao watoto hawakuwa kwa hiyo maagano. Ama kama inatakana iendelee mpaka mtoto mmoja aingizwe kwa hiyo manini maagano, aendeleze hizo nini masacrifice, aonyeshwe.
Maagano. Aonyeshwe. Eh.
So watu wengi hawapati kuelewa hii, na manyumba mingi sana unakuta unaenda, na nataka msikilizaji wangu unaponitazama, we mwenyewe jichunguze, uelewe kwamba haya mambo tunazungumza yanatendeka kwako. Nimekuambia ukiingia kwa nyumba ukute kwamba they are very suspecting cockroaches.
Mm.
They are very stubborn. Hii inaitwa nini? Kunguni.
Mm.
Bed bugs.
Mm.
Hizi vitu zingine zinaletwa pale kama monitoring spirits.
Mm.
Zingine hata ukilala unakuta zinakunywa damu.
Mm.
Unajua tuko na jini inaitwa makata, tuko na majini majina yao.
Eh.
Makata hiyo ndio inatumiwa sana kwa mambo ya biashara.
Okay.
Mtu akienda patiwe jina makata, hivyo ndio wanakuja wanaziweka.
Mhm.
Sasa unakuta nyinyi zinakunywa nini? Damu yenyu.
Kama mmelala.
Sasa kama mmelala.
Ah.
Na ukiamka asubuhi unakuta umetoka kwa nyumba yako, umeamka kama umelima, ni kama mtu amelima shamba. Ushaamka unakuta umelala vizuri tu, lakini ukiamka asubuhi hata kuinua mguu hivi ni shida.
So kumaanisha zinakuja in form of hizi nini?
Hizi ma bed bug.
Kunguni.
Yes. Sasa wewe unaona ni vitu vya kawaida, na ukitaka kujua si za kawaida unazimwagilia dawa mpaka umeita wale watu wanaitwa kupuliza, wanakuja wanapuliza, lakini hazikufi.
Eh.
So the best medicine for you, it is not to continue there, it is you to change or you lift your faith, ama utafute mtu wa Mungu afanye nini? Akuombee.
Hakuombea.
Lakini imani yako ndio kitu cha muhimu sana.
Mm.
Kama una imani, tafadhali shift, because as long as you stay there, either you will lose your life or you will have nothing to show off.
Yeah.
Utakuwa unang'ang'ana, maisha inakuwa tu ni kitu ambacho hakisongi mbele.
Yeah.
So haunted houses zinakuwa namna hivyo, mtu wa Mungu.
Mm.
Kitu cha pili, haunted houses ni hao watu ambao nini, hawa landlord ambao wametaka kwenda katika utajiri ndio, lakini lengo lao ni kwamba badala ya kuleta kusacrifice familia zao, inakuwa sasa wana sacrifice nini?
Tenant.
Maana condition ni kwamba usacrifice mtu. Na zamani unajua devil worship ilikuwa inakujanga, wanasema kwamba usacrifice watoto wako, lakini wameadvance siku hizi.
Sio lazima kuwe family member wako. Anybody mwenye umewish.
Anybody as long as damu imemwagika, ndio unakuta ma accidents zinatendeka hizi zingine. Some accidents you see on the road, they are not normal.
Yeah.
Ni vitega uchumi ya watu ili wa fortify madhabahu yao. Kwa hizi manyumba unakuta mtu anaanguka kutoka ghorofa moja. There is a lady also, niliambiwa ushuhuda wake, maana alinishangaza. Nyumba ni nyumba first floor. Mtoto wake alitoka pale, mtoto wa 5 years, akaanguka chini akakufa. First floor si mbali sana, lakini mtoto akuja hapa tiangeko tu na akafanya nini?
Mm.
Akakufa. Ni sacrifice imetendeka.
Mm.
Maana hata kama ukiangalia, hata wewe ukiunaweza jambo uruke pale na utaumia.
Yeah.
Huyu mtoto ameanguka tu chini hivi, kufika hapo chini tu, mama kukimbia chini, tayari mtu amekauka kitambo. Zingine unakuta nyumba zingine haunted houses.
Yes.
Kabla hii la ndo nitarudi nyuma kidogo, nitakuja kumalizia kidogo.
Mm.
Haunted houses zingine unakuta kwamba wameweka madhabahu, unakuta watu wanajinyongea katika hizo manyumba.
Oh.
That's why when you are going for house hunting, lazima ufanye diligent.
Mm.
Moso kama unaingia kwa nyumba ambayo imekuweko.
Mm.
Hizi manyumba mingi hizi manyumba mingi ambazo zinajengwa ni mpya, iko sawa, lakini ujue uchunguze mwenyewe ako namna gani. Lakini tuko na hizi za zamani ambazo mwenye aliishi pale alijinyonga. Hiyo spirit, it is in that house.
Na unless it is being chased away, haitaruhusu muwe na amani. Tuko na nyumba ingine ilikuanga kule sehemu za Kisumu, ilibomolewa paa, ikawekwa kwa barabara, hata ilikuwa kwa news. Hiyo nyumba haingetolewa hapo. Sababu mwenyewe alibomolewa, alikufa kifo cha ajabu na alikuwa ananyang'anywa shamba. Hata ililetwa kwa Family Citizen TV, ilibidi wachungaji waende ndio hiyo nyumba.
Yes.
Maana nilikuwa nashangaa nikienda kule Busia, unakuta kile, yani ile rufu ya nyumba ndio imebaki tu na ni miaka tu imekaa pale. Anybody who tried to go and touch that house alikuwa anakufa.
Wow.
So pastors had to go and pray, then wakatoa hiyo mabati, sasa iko sawa, it's not under. So nyumba yote unakuta unaingia mtu alijinyongea ndani. It's a haunted houses. Na usipofanya diligence, that's why ukienda house outing, uliza ma neighbors, uliza na hii nyumba ilikuwa namna gani. Maana wakati ukitoka, maybe ukitoka kwa nyumba yako uhame, si ndio? They will come just and paint. Wakisha paint, wewe ukikuja you are innocent, unakuja kwa nyumba tu ya ile iko sawa. Kumbe mwenye alikuwa pale alijinyonga, na labda alipojinyonga alijinyonga kwa uchungu sana, because kujinyonga si ya Mungu, ni shetani anasukuma watu. Na ukienda pale utakuta kwamba hata wewe mwenye unakaa pale, mawazo ya kujinyonga inafanya nini? Inakuja.
Kwa sababu hiyo ni maagano iliwekwa.
Yes.
Wenye wanaishi hapo wajinyonge hapo. Hiyo ni sacrifice sasa.
Wajinyonge hapo kabisa. Kabisa.
Hiyo ni sacrifice ya mwenyewe.
Kabisa. Sasa wewe uko pale unakuta kwamba watoto wako, unakuta mtoto wako mdogo anaanza kuwa na mawazo ya kufanya nini?
Kujinyonga.
Kujinyonga.
Haki.
So wewe mwenyewe ambaye uko pale kwa hiyo nyumba na ukienda kutafuta nyumba, tafadhali chunguza uone hii madhabahu mtu alikuwa anaishi hapa anaishi namna gani.
Yeah.
So nyumba zote, maana hakuna mtu kama wewe ndugu yangu KG.
Yeah.
Huwezi amka tu siku moja na useme unafanya nini? Unajinyonga. Hata maisha kama imeenda namna gani, utakuta there is a force ambayo imefanya nini?
Yes.
Imekusukuma jinyonge, jinyonge.
Yes.
Na hiyo ni spirit inadai nini? Sacrifice. So hizo nyumba ambazo zinakuwa haunted na ukuta kwamba mtu amejinyongea, mtu hata plot yenye unasikia kwamba hapa mtu alijinyonga, tafuta plot nyingine.
Yeah.
Tafuta, maana wewe you be the, maybe imani yako haiko mzuri, you can be the next candidate.
Yes.
That's how the spirit ya haunted houses is. Na wengine unakuta kwamba kabla tuende tumalizane na hiyo story topic ingine, unakuta kwamba nyumba zingine mtu labda mwenye ploti si mbaya, lakini mwenye aliingia pale ni mganga,
By the way, mwenye plot ako clean.
ako clean, lakini mwenye kukodesha nyumba anafanya
Uganga ndani ya hiyo nyumba.
nda hiyo nyumba. Hata hao wengine unasikia kati manabii wanajifunga vitambaa, wanasema laini laini. Wengine si manabii, they use what we call divination spirit.
Yes.
Na sasa wanainua madhabahu katika hiyo nyumba.
Hiyo.
Sasa wewe innocently haujui mwenye alikuwa anaishi hapa ni nani.
Eh.
Ni mganga. Kama kwa mfano hiyo plot nilikuwa naishi ile nilikwambia mtu anakufa. Siku moja nimetoka mlimani, nikakuta mtoto wangu ameanza kuinama chini. Sijasema Uislamu ni mbaya, lakini mtoto wangu ameanza kusema Allahu Akbar, anainuka juu. Kamsana kangu. Sasa nikashindwa, nikauliza mama mke wangu, what is happening? Akasema hii nyumba next mganga amekuja hapo na ni Muislamu. So watu wanatoka kule wanakuja wanagangiwa wapi? Hapo. Na mwenye plot alikuwa amefurahia, maana alikuja akalipa 6 months in advance.
Wow.
So nilipoona mtoto wangu anaenda mnaibu, ilibidi niende mlimani na niambie Mungu vitu viwili, maana nilikuwa nimetoka 21 days, ikabidi nirudi another 7 days.
Yes.
Na prayer nilikuwa naomba ni vitu viwili, either mimi nihame ama mtumishi huyu afanye nini.
Ahama.
Lakini kitu cha ajabu, nilipofika mlimani the following day napigiwa simu ati huyo mtu amehama hata bila kuitisha nini deposit.
Deposit. Eh.
Sababu ni mishale, alijua ni falme zingine mbili hazingefanya nini.
Hazikuelewana.
Sasa hiyo nyumba kwa mfano imefanywa uganga namna hivyo, si ndio?
Yes.
Wewe innocently, maana let me tell you brother, anytime mganga anakuja mpaka akaribishe uwepo wake wapi? Pale. Mizimu zake lazima zikuje wapi?
Pale.
Pale.
Yes.
Na hata kama tahama, because it is iligeuzwa kuwa madhabahu, hizo mizimu zinafanya nini?
Yes.
Zinabaki pale. Landlord kule hajui. Lakini wewe unakuja innocently unakuta hiyo nyumba. I have ever met people ambao wako kwa nyumba wanasikia kwamba wamepika chakula. Kukuja kuangalia jikoni, chakula imeisha na wajakula. They don't know who ate the food.
Hawajui ni nani, walipakua tu. Haya, wakikaa kwa nyumba unasikia mlango inafunguka, hak inafunga.
Hata kuna wengine nimesikia niseme eti walikuwa wanaishi na vitu kwa kitanda.
Yes.
Nasikia chika chika chika.
Aha. Mwingine anasikia mapaka zinazungumza, zinapanda juu ya ceiling na zinalia kama wanadamu. Na zikinapolia kama wanadamu, akilala usiku unakuta wamelala ni kama mkono hata hawezi inua. Zikilia hivyo zikipiga nduru, ni uzito, mkono ni mzito kama mawe. Na inaenda operation, wakiamka wanakuta miili yao imechoka. Kwa sababu wenye walikuwa naishi kwa hiyo nyumba waliacha mizimu zao. Ama unakuta mmekaa tu taa zinazima zinawaka.
Inawaka.
Na watu wengine tukisema hivyo wanafikiria ni Hollywood movie.
Yeah.
These things are happening. Kwa sababu gani? Wale walikaa katika hizo manyumba waliacha mazabao yao pale na wakuenda nazo. Wewe innocently ulitafuta nyumba na ulitafuta maybe kwa agent. Agent akakwambia nyumba ndio hii, ukaenda ukaingia.
Yes.
Ulipoingia na wewe, that's the reason why wewe kama ni Mkristo, tafuta mchungaji kabla hujaingia kwa hiyo nyumba, uombewe.
Yes.
Baba, wengine wenyu mnaenda kwa pastor. Hata kama ni Mkatoliki, ita padri akuja kuombea nyumba yako, aiombee ili ukaribishe uwepo wa nani? Wa Mungu.
Kwa Mungu.
Na watu wengi hawataki kusikia hizi maneno. Na hata kama wewe ni Muislamu, tafuta mtu wenyu ule akuja aombee. Maana kila dini iko na vile vitu zao zinasikizana.
Yes.
Na watu waelewe vizuri sana. So mtu wa Mungu sikiza. Sasa wakati ukiwa kwa nyumba kama hizi, mtu mwenye alikuwa anafanya madhabahu ya uchawi anagangua watu katika hizo manyumba, wewe unaingia, that house will be haunting you.
Yes.
Utakuta maybe tutaanza kuwa na untold suffering. Number 2, kutakuwa na kutopata pesa, anga ya pesa inakauka. Number 3, unapata weird dreams.
Na wengine wanapata snails kwa choo.
Yes. Hivi vitu vinatendeka. Ama hizi ma lizard, unakuta tu kilizard kimetoka. Hata tuko na panya zingine si za kawaida.
Hey.
Unakuta tu kipanya na kiko hakina adabu, wageni kwa nyumba kinapita tu.
Hey.
Alafu ukiangalia hizi panya kazi yao ni destruction. Zinaweza kosa kukula ugali, lakini madokumenti zako zinararua zote.
Imeuma.
Yes. Vitabu, manguo zako mzuri zinaenda fine. Sasa hiyo si panya, hiyo ni the spirit of destruction imetuma kwako. Kasuti kako kamelumwa, kiti chako unakuta viti zinararuliwa. It's the houses that are haunted.
Na unajua mimi nimewahi kuwa kwa nyumba kaa hiyo kwa sababu mahali kuna place nimewahi hamia, nikapata kila time nikienda kwa toilet mnapata nini snail mbili ama mbili, mkiua mrushe, pia after siku mbili tena mtapata ingine.
Yes. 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 Snail. Yes. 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 Yes.
Na mkiangalia kale kadirisha kale ka small, unajua kana kwatoka small, hakuna nini ya kuonyeshana kalipita, lakini mnazipata ziko ready kwa ukuta zimetulia.
Yes. Yes. Aha. Hilo imepita hapa. Yes. Bas.
Then another day, wale mnasemanga hizi vitu haziko.
Yes.
Another day nikiwa tu tumelala, tukasikia mlango ya bedroom imefunguliwa chuu, nikaamka nikaangalia, nikapata imefungwa.
Yes. Yes.
Bibi yangu
Akamuka.
ai, tukashindwa ni imefunguliwa ama ni ile nini wardrobe imefunguka, hatukuelewa.
Ni Yes. Yes, yes.
But mpaka tukakuja tukagundua ile nyumba mwenyewe hakuwa mbaya, but the person who lived there.
Yes. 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 You live there.
Yeah.
That's people lazima uchunguze.
Yes.
Hata wanasema namna gani? Ukitaka kujua lazima uwe na bidii ya kutafuta.
Yeah.
Knowledge is sought after.
Yeah.
So usifanye tu vitu blind. Kama saa hii ungezidi kukaa pale upuuze tu, utakuta hata hiyo nyakati mlikuwa mna struggle sana.
Hata tu kaa sana.
Yes.
Wakati niliona ile, kaambia bibi yangu.
Yes. Hapa.
Akaambia huko nyuma kuna mahali nyumba izajengwa.
Yes.
Nikamwambia za kile kuna za mabati, zinaenda kwa mabati za huko za nyuma.
Yes.
Mbona zinakuja kwa mawe na zinapanda kutoka chini mpaka first floor.
Yes, yes. Yes, yes.
Zilijuaje hapa ni first floor?
Yes, yes. Hata unaweza kuta wakati fulani uko kule juu unashindwa panya ilifika aje huko wapi? Maana tuko na nyumba zingine zimetengenezwa kitambo panya ipande hiyo stairs, kitambo panya ipande hiyo ukuta.
Juu. Yes.
Unashangaa uko 50th floor imekuja namna gani? Those are monitoring spirits.
Uko fifth floor.
Yes.
Unashangaa ilipanda stairs.
Inakuja namna gani? So unakuta those are monitoring spirits ambazo zimetumwa kuchunguza huyu mtu anakaa namna gani.
Yeah. Yes.
Na utakuta kwamba the agenda ni kuleta torment in that house.
Na wale ambao wanapuuza wakikaa pale, utakuta kutakuwa na untold magonjwa.
Mm.
Wewe ulikaa kwa nyumba ingine, watoto wako hawajai kusumbua.
Mm. Yes.
Unakuta sasa kwa nyumba yako tuko na kila aina ya madawa.
Mm.
Imegeuzwa kuwa pharmacy.
Yes.
Dawa ya kichwa, ya mgongo. So pesa zako zote ni kwa nini?
Mm. Osi.
Kugosi.
Mm.
Then unakusikia kama mtu, all of a sudden mtoto wako amedevelop kitu ambacho hakiko.
Yeah.
Unakuta kuna leukemia. Damu inakunywa, mtoto damu inafanya nini? Inaisha.
Inaenda.
Unaweza kuta kwa nyumba zingine watu wanakaa, mtu wa Mungu, unakuta watoto wako hata wamepoteza afya.
Mm.
So watu wanafikiri unatesa watoto wako, na chakula iko kwa friji, kila kitu.
Yeah. Yes.
Ni kwa sababu gani? Hata wengine wanakula ndio, lakini hii inanyonya hizo vitu zao.
Yes. Mm.
Wanapolala wananyonya. Ushaiona tena nyumba kama hizi, utakuta watoto wako wanalala usiku wanapiga nduru.
Mm. Eh.
Hata mtoto mdogo, wewe unafikiria anagonjeka, sikugonjeka.
Mm. Mm.
There are things anaona katika ulimwengu wa kiroho ambazo ziko pale.
Mm. Mm.
Hata unaweza kuta mtu mwingine, mama ndio hawa, mama ndio hawa, ndio wanataka kunishika. Hapo kwa hiyo nyumba, mwenye aliishi pale alifanya uganga pale.
Mm. Mm.
Mwenye aliishi pale, hata wengine wanajiita watu wa Mungu, wanabeba Biblia, lakini si Biblia wanafanya.
Yes.
Mtu ameenda kwa kuchukua madawa kule inji zile wanaendanga, amekuja nazo na ameweka madhabahu yake wapi?
Yes.
Pale.
Mm.
Vio zake anaitisha maramli pale.
Mm.
Siku anahama pale, anaacha nini?
Mhm.
Alama pale. Alafu sio tu hiyo nyumba peke yake.
Yes.
As long as huyu mchawi ako pale, he controls the environment of that house. Hiyo plot yote.
Oh.
Maana anakamata anga ya hiyo eneo yote.
Oh. So hata kama hauko kwa hiyo nyumba yenye yako ama yenye alitoka next.
Nyumba, yes. Yes. Next. Wewe unakaa pale unafikiria uko sawa, hivi vitu vinakuja vinakamata anga yenyu.
Mm.
Maana kile watu hawajaelewa, tuko na physical world na spiritual world.
Mhm.
Wachawi na waganga wana control spiritual world.
Mhm.
That's why hata kitabu cha Ephesians 6 verse 10 inasema, finally brethren, be strong in the Lord and in the power of his mighty.
Mm. Mm.
Put on the full armor of God.
Yes.
Sasa hapo sio nataka kusema, hapa inafuatia inasema kwamba for we wrestle not against flesh and blood.
Aha.
Hatupigani kinyume ya nyama na mwili.
Yes.
Tunapigana kinyume na maroho. So mganga akikuja hapa ana control spiritual world ya hapo.
Mm.
So unakuta watu katika hiyo floor, watu wanagonjeka, watu wanang'ang'ana, maana mtu ako pale na madhabahu ambayo si mazuri.
Mhm. Mhm.
Hata wacha nikwambie, hata hapa tukikuja tuwe na kanisa la kidevil worshiper karibu hapa, nyumba ziko pale zitakuwa haunted.
Mm. Yes. Okay.
Watu wanaishi, maana sasa mwenye ana control hiyo territory ni yeye, na wanaachilianga maroho za kusumbua watu.
Mm. Okay.
The Bible says shetani alikuja kuiba, kuangamiza na kuua.
Yeah.
Sasa kuangamiza hiyo anakuja, unakuta hizo mountains. Sasa nyinyi innocently mnaishi maisha innocent. Kwanza wale wanasemanga hatuamini vitu kama hizo.
Yeah.
Mnagongwa vizuri sana. Unakuta wewe unafanya kazi lakini unafanya kazi kama punda, unakula kama panzi.
Yeah. Una survive tu.
Yes. And that is not the order of God.
Yeah.
So haunted houses, they can be landlord, they can be the tenants ambao wamekuja katika hiyo nyumba, lakini wako kwa madhabahu ya kishetani.
Yes. Aha. Aha. Mm.
Wengine wanaweza kuwa si waganga, wengine ni hao ambao wameingia sasa kwa devil worshipper wenyewe.
Mm. Mm.
Pesa zao wanazipata katika udevil worshipper.
Mm.
As long as they stay in those houses, they will be requested wapeane nini?
Mm.
Sacrifice.
Sacrifice. Mm.
I've once met a man, a very senior man in this country.
Mm.
He's a pilot, alikuwa captain kule inaitwaje? Jomo Kenyatta, alikuwa anaendesha Kenya Airways. So one day they called us in the house. Tukaenda na nikakuta mtoto wake ametolewa, alikuwa amepelekwa Amerika kusoma, lakini alirudi kama sasa anatoa mate.
Okay.
Alikuwa ameenda kusomea tena pilot tu.
Mhm.
Sasa anatoa mate, amechanganyikiwa.
Yes.
Kumbe siku ile walikuwa wanataka kwenda, their friend, a good friend who is very rich, alikaribisha mtoto wao kwa hiyo nyumba yao, na wakampatia chakula, akafanya nini?
Yes.
Akakula.
Akakula. Wow.
That house, kwa hiyo nyumba yao wako na mtoto ako na hivyo zuzu ameenda hivyo. So they wanted also to make sure mtoto wa huyu tena asifanye namna gani?
Yes. Akuwe hivyo pia.
Akuwe hivyo. Alipoenda kule, alipokuja hapa, mtoto na ajielewi, azungumuzi, ni mata anatoa.
Mm.
Nani mtoto smart mzuri sana.
Yes.
So hao watu wengi wanaoenda kwa devil worshipper, sio kwamba wengine wako na mali, wengine wamekomboa manyumba tu, lakini katika hizo maeneo, kwa sababu hizo maroho zina demand, they will make sure the houses around them, they torment those people.
Mm. Mhm. Yes. Mm.
That's why you see you be visited na vitu kama hizo snails. Utakuta mlango inafunguka ama pesa zinapotea kwako, haujui zinaenda wapi.
Umekaa hivi unaona curtain zinacheza.
Sasa si tuko na mtoto ambaye alikuwa anasoma kule sehemu za inaitwaje huko Western, inaitwa Chavakali Boys.
Yes.
Mama yake wanaishi hapa Nairobi. Mtoto huyu kwa sababu walipelekwa na mtu ambaye ameingiza kwa devil worship, akawa anaenda anachukua roho ya huyu mtoto. Wanakuja usiku wanachukua pesa kwa koti ya roho ya huyu mtoto. Sasa mzee akiamka asubuhi ni kuona vita mke wake, anamgonga sawa sawa. Maana 30,000 zilikuwa hapa, tuko wawili kwa hii nyumba, zilienda wapi?
Yes.
So mtoto alipokuwa anahojiwa anasema si tulikuwa tunachukuliwanga roho zetu. Ninakuwa baba, unakumbuka ile pesa ilipotea siku fulani? Sisi ndio tulikuja tukachukua tukapea nani? So nyumba ziko haunted ni hawa watu wengi ambao wameingiza kwa devil worship mtu wa Mungu.
Yes.
Na unajua shetani ana kitu chake.
Yes.
Shetani huiba vitu za watu. Hata wewe unasikia ni pesa za wanalinga nazo, ni pesa zenyu zimeibiwa mahali fulani fulani. Hizo monetary space zinakuja zingine zinachukua hizo pesa.
Yes.
Unakuta umeamka ulikuwa na shilingi fulani haziko tena. Chakula chako kinaisha, vitu yani zinaleta visanga visanga kwa nyumba. So haunted houses, hiyo ni number 3 ya kwamba mtu anaweza kuwa anaishi pale katika hiyo nyumba, lakini anaabudia madhabahu ingine.
Yes. Ingine.
Number 3, haunted houses ni zile ambazo mwenye hizo manyumba alikufa kifo cha uchungu. Wenye wali, kama unakuta mtu ananyang'anywa mali yake, anauawa.
Yes.
So spirit yake inabaki kwa anga.
Ehe.
Na most of the cases is like that. Huyu alikufa kwa uchungu, na sasa kwa sababu alikufa kwa uchungu, he will never allow anybody who comes in that premises to have peace.
Why? Why?
Na hii vitu vinatendeka. I have ever seen a house whereby iko huko kwetu nyumbani, watu wakiingia ndani wanachapwa viboko na wajui wanachapwa na nani usiku hata mchana.
Usiku. Kwanza umeingia kwa nyumba.
Na ni nyumba mzuri sana, haikalikangi na mtu. Unasikia tu viboko zinakuja chap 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 chap. Kwa sababu gani? Mwenyewe aliuawa kifo ya kinyama na madugu zake, na ni kwa sababu ya hiyo mali. So unakuta vitu zingine kiajizi, watu unakuta vifo zimetendeka. Familia, tuko na family wrangles za mashamba, wanapigana, na unaona hizo nyumba sasa, kwa sababu huyu alikufa in a painful death.
Yes.
Hata Biblia inasema wakati Cain aliuawa, Abel aliuawa, Biblia inasema kwamba the blood of Abel cries out. Mtu wote amekufa kifo cha uchungu sababu ya hizi mambo ya mali, roho yake inalianga.
Yes.
So unakuta hizo nyumba zake hata kama zimejengwa, they will be haunted mpaka ifike pahali ya kuappease those spirits.
Yeah. Yeah.
Ndio ukute wenye mnakuja katika hiyo mahali mali ama mnaishi pale hata kama ni tenant. Na unajua hii spirit ambayo imekufa na uchungu haina rafiki sasa, imegeuka kuwa muzimu. Na utakuta anybody, hata kama ulichukua pesa innocently, unalipa rent yako innocently, you will be beaten, utakuwa haunted. Kwa sababu gani? Spirit ya huyu mtu inakufa kwa uchungu, mali yake na iko pale, mali yake inadai, maana damu yake ilimwagika sababu ya hiyo nini?
Na iko hapo. Hiyo ni mali yake.
Mali.
Hiyo mali.
Na watu wengi kwa sababu, na unajua hii kizazi tuko saa hii, sio kile zenye tulizaliwa tukikipata.
Yes.
Saa hii kila mtu they can kill.
Si ndio?
I've seen even children kill their parents. I've seen even wives.
Yes.
Siniona mwingine amepatiwa inaitwa insurance na mume wake, na akakuta kwamba hiyo insurance sasa iko na pesa mingi, na inasemekana wakati mzee anakufa ndiye apate hizo pesa. Si madam akatengeneza watu wakuje nini waue huyu mzee.
Yes. Wa.
Uzuri kati ya wale majangili aliyekuwa mehaya, mmoja alikuwa rafiki ya huyu mzee.
Wa.
Akaenda akamwambia, tafadhali mzee, tuko na kitu kinapangwa, na hii ni shilingi tumepatiwa down payment, ni pesa ni milioni 10 tulipatiwa. Down payment tumepatiwa 5 million. But I want you to come, we pretend umekufa, then utatokeza baadaye. Wife akiletewa ripoti na majangili kwamba tumeua damu ndio hii, anasikia mzee baada ya 2 weeks anakuja akimwambia niko hai.
Already ashalipa hiyo balance.
Nishalipa hiyo balance. You understand?
Yeah.
So na sasa kwa mfano huyu kama angeuawa, hii spirit yake, hata kama hao wanachukua mali. Na unajua siku hizi kile kiko mtu wa Mungu, hakuna watu hawafurahi, hawataki kujua as long as it is bringing money.
Even if ni kutoa uhai ya mtu, wacha ifanye namna gani, ikabuti, ili kwamba wapate hizo pesa.
Yes. Itoe. Mm. Eh.
So nyumba haunted ni zile ambayo mwenye hizo nyumba alikufa kifo cha uchungu, na alikufa sababu ya mali yake.
Mm. Mm. Yes.
Watu walitaka kwamba yeye asipate kufurahia. So hiyo roho inakujanga, maana iko ina lay claim.
Mm.
Hata wacha nikusaidie kitu kingine.
Yes.
Kabla hiyo natia tombo, nitakuja kuzimalizia baadaye.
Mm.
Tuko na mashamba zingine unakuta hapa Nairobi zinamwaga damu.
Mhm.
Kwanza Nairobi hapo unakuta watu wamekufa.
Yeah.
Ndio hiyo shamba ikalike vizuri. Watu wamekufa, imemwaga damu. Wewe ukienda kununua ploti hapo, hiyo nyumba iko haunted. One day nikiwa nimehubiri kwa Biblia sema ndugu zingine wakanipigia simu, wanaishi kule kwetu. So nikaenda na assistant pastor kwa nyumba yao. Wamenunua viti vya 500,000 ziko pale. Na kiti moja nilikuwa nimekalia inafanya massage. So within 5 minutes nilikuwa tukameanza kulala na senior pastor na assistant pastor. Na hao walikuwa wameenda kutengeneza chakula na bibi. Baada ya dakika 5 sisi tunangorota, maana tulikuwa tumetoka kwa kesha, tuko na usingizi. Tukastukia bibi na bwana wamesimama wanalia machozi.
Mm.
Nikastuka, nikauliza, nikaguza pasi ya assistant pastor, amuka, ni kama tumefanya mako. Bwana na bibi wanalia machozi. Ninashindwa, nikauliza nini mbaya? Akasema, pastor, how comes nyinyi mmekuja kwa nyumba yetu na mnaweza lala comfortably, mko na amani? Anasema tangia tujenge hii nyumba, tukitaka kulala vizuri tunaenda tunakomboa hoteli.
Yeah.
Tunalala huko kwa kitanda, tunalala usingizi.
Wanalala huko wanapata usingizi.
Usingizi. Lakini hapa kwao na yenyewe walipokuja macho iko very red.
Eh.
Maana hamtakuwa mnalala kwa hoteli kila wakati na mko na nyumba. Akasema hii nyumba hakuna usingizi unafanya. Usiku unakuta tumewaleta hapa mtuombee, mchanga inatupwa.
Eh.
Mchanga tu kwa kitanda unasikia tu mchanga inakuja pwap. Mkiamka mnakuta ni really mchanga ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba.
Na iko na ceiling. Unajua iko na ceiling, hakuna ati opening mchanga.
Yes.
Nyinyi mnasikia tu mchanga imemwaga kwa kitanda chat up.
Eh.
Sometimes ikifanya mchanga unasikia viboko zinafanya nini? Zinachapwa.
Inatandikwa.
Yes, hata kukaa kwa sitting room, anasema ukiwa simu kukaa hivyo atikosingize kuja, unakuta kiwepo cha kishetani kinafanya nini? Kinaingia.
Wow.
Na kiingia unakuta inaweza kuwa imemkalia, alafu mtu anakaa anasema unaweza kaa pale for 8 hours. Ukiamka ni kama umetoka kulima eka moja ya shamba.
Kidogo.
So tukawa tunafanya uchunguzi, tukaelewa kwamba hizo ploti kitambo zinunuliwe, watu wengi wamemwaga damu kwa hiyo ploti.
Mm. Aha.
Kikundi cha kwanza kilinunua hiyo shamba, ikawa kwamba wengine wakanyang'anya na haijakosa zaidi ya watu 200 damu imefanya nini? Imemwagika pale.
Nimwagika. Wow.
So ni wengine wananunua hizo maploti na unakuta wengine hawatakaa. Hata mwingine anajenga anakodesha, maana amani hakuna pale.
Eh.
Na wewe unakuja kukodeshewa, hujui nyumba iko namna.
Yes.
Wewe unafikiria na utakuta kwanza ukienda mahali fulani unakuta nyumba umekodeshewa na very cheap price. Jiulize, wanasema when the deal is too good, think twice.
Think to.
Wewe utafikiria umeangukiwa, lakini wenyewe wanataka shida iwafanye nini?
Ondoke.
Iwaondokee. So tulipoomba, thank God the ladies and the husband, they are doing well.
Mm.
Lakini walisafiri, walienda wanafanya kazi wote kule sehemu za Dubai, bibi na bwana.
Mhm. Mm.
Watoto ndio hapo kwa international schools wanasoma.
Okay.
Lakini Mungu alifungua mlango. Sasa haunted houses ni katika hizi mashamba zingine ambazo unakuta kwamba wewe unanunua shamba innocently na unaenda unakuwa hujaelewa kwamba msingi wa hiyo shamba iko namna gani.
Mm. Yeah.
Watu walimwaga, maana damu italia mtu wa Mungu.
Yes.
Na hata kama si wewe unajenga ya kuishi, ukijengea wenye kuishi pale, sababu hiyo shamba ilikuwa ni ya kumwaga damu, wenye kuishi pale ma tenants lazima wafunguke akili.
Mm. Mm. Mhm.
Uwe number 1 unakuwa wa maombi, number 2 uwe mtu wa imani.
Yes.
You rise above these things. Maana vitu vingine si lazima pastor akuje, lazima mwenyewe ujengeke imani yako.
Yes. Yeah.
Uinue, ukishainua hiyo imani, Mungu atatenda.
Yeah.
So mashamba zimemwaga damu na ujenge nyumba pale, you like it whether or not, it is a haunted houses.
Yes. Mm. Mm.
Na zina haunt kabisa vizuri kabisa.
Mm.
Alafu kitu kingine, haunted houses zinafika wakati ambapo wale wamekodesha hiyo nyumba wameingia kwa ufalme wa shetani kutafuta nini?
Mm.
Pesa.
Yes.
Na hii pesa zinapokuja sasa zitakuja zinasumbua familia sasa.
Okay.
Maana ufike ujue kwamba itafikanga wakati hata kama utapeana masacrifice kule nje, shetani atarudi kwa familia yako.
Yes. Aha.
Na atakuja shetani, hakuna kitu shetani anapatiananga bure.
Bure. Mm. Nipe nikupe.
Yes, wewe umekufa, umeenda, sasa imebaki umeacha familia yako pale nyumbani.
Eh. Mm. Eh.
Sasa shetani atakuja kudai mali yake.
Nasemekananga shetani huwa anapeana mfupa.
Yes.
Kana mfupa ukilambalamba.
Lamba lamba, hakupatii nyama.
Mm.
Sasa ukila na ukweli ni kwamba utalamba mfupa, ladha itaisha.
Unalamba unalamba unarudi.
Yes.
Hey, hii mfupa. Ina nimelamba sana.
Kabisa.
Ye sio mfupa lakini yeye anajua ni mfupa.
Umefupa.
Ah, unalamba unalamba, ladha inaisha unarudi. So kila time utakuwa unarudia mfupa ingine.
Yes. Kabisa.
Kwa sababu haina nyama.
Kabisa.
So utakula ushibe.
Kabisa.
Alafu
So unakuta mtu ameenda amechukua, yeye amefurahia kwa primage yake, lakini kwa sababu ametoweka, shetani anarudi kudai mali yake.
eh. Mm. Mm.
Hiyo nyumba ilijengwa, hata kama uliweka inaitwa nini, sacrifice pale chini, sasa inakuja kudai irudi, na maana shetani anatakanga kupeana mali yake, apeane wengine wanataka.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa sababu wa kwako hawako kwa hiyo misingi, itabidi irudi.
Mm.
Sasa mateso watoto wako watapitia ni gani?
Eh.
Wako kwa nyumba tu, mtu anachapwa kiboko, mlango inafungwa, inafunguka, na unashindwa nini inaendelea.
Mm. Unashindwa kwani kuna mtu anaingia?
Yes, TV inawaka inazima, unashindwa, inarudi.
Stima inaenda inarudi. Unashindwa kwani stima zimeenda?
Yes. Unashindwa, na ukienda kwa majirani the stima ziko very stable.
Eh, unaweza stima ilikuwa imeenda.
Kila kitu. Yes.
Ai, hatujaona.
Hatujaona?
Kwako haiko. Ilikuwa imeenda, imekuwa imeenda.
Imerudi, yes.
Eh.
Mwenye kuweka hizo msingi ya hiyo mali hayuko na ako pale ku appease the altars.
Eh. Okay.
Na hii vitu zikianza kutendeka kwa nyumba kama hizi ni kwamba hakuna mtu ana appease madhabahu.
Mm.
Maana madhabahu ya shetani lazima iwe na unajua watu wanaingia kwa shetani, tuko na specific months zenye lazima wa renew covenant.
Aha.
Vile nimekuambia kwa mfano hizi miezi za ember, utakuta lot of sacrifice inatendeka.
Mm. Yeah.
Ni kwa sababu watu wana fortify madhabahu yao.
Mhm.
Na utakuta vifo vinatendeka, hata serikali ikijaribu kufanya namna gani, majali zinatendeka, sijui nini vinafanyika, mioto, unakuta hata sasa kama hivi visirani vinatendeka vya watoto kuchoma mashule.
Mm. Eh. Mm.
Kwa nini zinaanzaka tu mwezi wa 8, tukiingia mwezi wa 9 ndio unaona watoto wanaanza kuchoma mashule? Kwa nini wachomangi huko nyuma?
Eh.
Na kama hiyo unaona ya Litein vile ilichomeka kila kitu.
Mm.
Na utakuta zingine kama ile ilitendeka the once it was Kyanguli Boys, ile walichoma kabisa.
Mm.
Na unakuta ni kispirit kimeachiliwa, maana watu walienda kutafuta vitu kwa madhabahu, so wanaapisi miungu yao.
Mm. Mm. Mhm.
Na unakuta hata wengine watoto wengine kwa sababu hizi mashule, kwa sababu hii inapita tu nipite si ya hii nini niongeze tu kadoti kingine, unakuta mtoto alipewa vitu kwa familia yao, kwa maana hao ni wa kushetani, anachukua hizi makeki nini anapelekea watoto.
Eh. Eh. Mm.
Hizo marondo zinapagaa watoto, na unakuta watoto wanaanza kufanya hizo rampage, ile unaona inapanya.
Mm.
Si hawakwangi na akili nomo.
Mm.
Wakishafanya hiyo kitu ndio wanajirudia, wanashindwa ni nini kile tulikuwa tunafanya.
Tumesema vitu zetu.
Yes.
Mm.
So that's how it happens when somebody goes to the kingdom of darkness, alafu ye mwenyewe anaondoka, wale ameacha kwa shida ni wale ameacha nyuma, familia yake.
Mm. Yes.
That house will be haunted because always the devil will be demanding, I need my property.
Hapa Kiambu Road.
Yes.
Tumeona kuna manyumba zimeachwa.
Yes.
Nyumba safi safi.
Unaona sasa?
Unashindwa ala.
Na nilifuata story vizuri ya hizo manyumba, kumbe unazijua.
Eh.
Mwenyewe mtu alinielezea vizuri.
Hata hapa Ruiru tu hapa junction kuna kinyumba kinakuanga sijui wapi hapo.
Yes, yes.
Mm.
Ni ukifuatilia vizuri hapo tuko na kitu. Na wewe ukijifanya kichwa uingie pale, you can lose your life.
Mm. Eh. Eh.
You can be frustrated. Tuko na wale watu ambao wanakuanga wana kichwa ngumu, wanasema ah, wacha ikae. Kwetu kule mtu mwingine alijifanya kichwa hivyo kwa nyumba kama hiyo.
Mm.
Wacha atandikwe viboko mpaka waleo amepooza mpaka waleo.
Ah.
Na mimi nazungumza kitu ilitendeka miaka 20 iliyopita.
Hamkuweza kumwombea?
Sasa siku hizo sikuwa niko maombi sana, lakini sasa na tena ni watu ambao ni wa dini.
Oh. Eh.
Those hata kama wanasafa, ukiwaambia God ana change, anaona kama wewe unamchezea.
Mm. Mm.
Mpaka wa leo amepooza. Maana alifanya mchezo akaingia katika nyumba.
Eh.
Unajua hiyo mama ilikuwa kasofa, ni mtu wa Mungu.
Mm.
Iko na mapera, iko na hizi maembe, lakini hawezi enda kuchuna hizo maembe.
Eh.
Ukijaribu kupanda unasikia tu shut up kiboko. So zilikuwa maembe zinaiva tu, zinaanguka pale chini.
Kuna vitu zinakula huko.
Zinakula juu pale chini. Huwezi enda hata unasema ati mimi ni waibu ama uende, ni kiboko unapata. Sasa huyo alienda akasema, hii nyumba mnasemanga nini? Si mimi nitaishi ndani hii nyumba ilikuwa ya brother. Akaenda pale, his ako paralyzed mpaka wa leo.
Ash.
Lakini Mungu ni mwema, maana kila kitu kinatendeka kwa wema.
Yes.
So nyumba haunted ziko, mtu wa Mungu.
Yes.
So hizi category zote tumeanza na landlord, tumeanza na tenant mwenyewe akiamua kwamba ameenda kwa ushetani, afanye uchawi na aweke hiyo nyumba yake kuwa madhabahu. Wale wanakuja baadaye kuishi kwa hiyo nyumba, upende usipopenda utakuwa haunted. So the question is that how do you discover kwamba hizi nyumba they are haunted?
Yes.
Signs ya kwamba hii nyumba iko haunted.
Mm.
Number one, ukiingia kwa nyumba na uone badala ya maisha yako kusonga mbele, yanarudi ni kama retarded, unarudi nyuma. Ama tuko na roho ya stagnation, because everybody of us ako na ambition katika maisha. Na hii ambition katika maisha hufikia lengo fulani. Lakini ukiwa umeona kwamba nyumba fulani hata kama ulikuwa unang'ang'ana, tuko na vitu uliachieve. Ndio unakuta kila mtu lazima ufanyange analysis ya kila mwaka. Nilianza Januari mpaka sasa nimefanya nini? Kwa hii nyumba nimefanya. So ukienda katika nyumba ukute kwamba badala ya kusonga mbele unarudi nyuma, that house is haunted.
Okay.
Pesa umekaukiwa, mashida, umeanza miradi kule nyumbani, zinafika nyumba inafika ringtone haiendi mbele.
Mashida, magonjwa.
Na sio kwamba uko kwa kazi, uko kwa kazi. Ni kwa sababu pesa zako ukipeana zinapelekwa kwa wrong altars, na hizo nyumba kwa sababu madhabahu iko pale, inakamata anga yako ya pesa.
Yes. Aha.
So unafanya kazi pasipo na matokeo. Nyumba hii ukikuta tena namba 2, magonjwa yanakuja yasiyo ya kawaida. You have never experienced this when you are in that houses.
Yes.
Watoto wako wanakuwa tu ni wagonjwa, wanagonjeka gonjeka every now and then.
Yes.
Na ukienda kwa hospitali si pesa mbili unapeana, unasikia 10,000 zimeenda.
Yes.
Unasikia na unakuta kwamba mpaka umeanza kuingia kwa madeni. Please kaa chini uangalie ulihamia wapi. Maana hiyo nyumba it's haunted. Na usipochunguza zitakula pesa yako yote, na baadaye ukikuja kufunguka macho yako baadaye utakuta hauna nguvu tena ya kutengeneza nini?
Pesa.
Pesa. Hiyo ni ishara namba 2. Wewe unakuwa na magonjwa, watoto wanagonjeka, bibi yako anagonjeka, toka mahali pale.
Mm. Yes.
Namba 3, kukianza kuwa na vitu kama miscarriage. Your wife has never miscarried there before. Ni damu inaitishwa.
Okay.
Unashika mimba unasikia, mabdadi nimeenda.
Hey.
Si ni mtoto amekamatwa. Maana madhabahu mingi inahitajingi nini? Damu.
Hiyo sacrifice imetolewa kwa hiyo nyumba.
Tayari. Yes. Na hii inatendekanga hata ziko na pastor wengine unakuta ameomba ndio, lakini ako pale mke wake wamemwaminia Mungu mtoto. Inaenda namna hivyo.
Hiyo ni sacrifice.
Sacrifice
Landlord ametoa tu mzima mzima.
mzima. Mtoto amevaa, wewe unafikiria ni kawaida, alafu unaendelea kama kawaida, unasema nini? Hapana, chunguza. There is somebody, maana Biblia inasema kwamba hatutaavya, hakuna atakaye kuwa kati yenu atakaye avya mimba.
Yeah.
Na hii ukiona imeenda mara ya kwanza, ya pili, please change house. Maana hapo you are in a wrong place. Miscarriage si ya Mungu. Maana Mungu akikupatia mke alijua mtakuwa na uzao.
Yes.
Na ukiona uzao inakamatwa pale, please toka haraka haraka na Mungu atakusaidia.
Kweli.
Number 4 ni kitu kinaitwa untold deaths, certain deaths. Wewe unakuta tu mtoto wako amekatika tu kak. Unajua tuko na kitu inaitwanga kifo, unaweza ona yenyewe hii ni kifo ya kawaida, lakini tuko na ingine hata mwenyewe unauliza what happened?
Yes.
Mtoto alilala kwa usingizi, ukiamka asubuhi alikaukia kwa kitanda.
Okay. Why?
Wewe uko tu ama unaona mtu ati amesema amekaa kwa kiti ati alishikwa na cardiac arrest na kaenda. No, no, that is not the will of God. Wale ambao tumesoma kwa Biblia, kina Musa walikufa miaka mizee, lakini walilala, unajua Biblia inasema walilala, hawakuumia. So ukiona hii inaitwa uncertain deaths. Unakuta maajali zingine, unakuta mtu ametoka kwa nyumba amegongwa na ajali, imefanya nini, imetendeka. Please check that house. Because you may be sending your money to strong altars.
Unajua kutuma pesa kwa altar sio wewe mwenyewe ujipeleke. Unaweza kuwa unalipa rent innocently na inaenda inafanya nini? Inafanywa matambiko yake.
Yeah.
Inakuwa kwamba hiyo mwezi ni sacrifice ilikuwa utolewe. Alafu inakuta mlango imeopeniwa kwako vizuri. Unakuta mtu wako amefanya nini?
Imeenda.
Ameenda. And people must be observant. That's why mtu kama mimi hata palipote ninaenda, hata kanisa zingine ninapozienda nimekaribishwa kuhubiri, nina sensingi roho yangu. Tuko na ingine nilienda nikaambia Mungu awabariki na nikarudi, sikuhubiri.
Eh. Hivyo tu.
Maana nilipoingia pale nilisikia kama sina amani, roho yangu ikaanza kudunga tu tu because of what was happening on the altar. Nikajua nikikanyaga pale nyota yangu imefanya nini?
Imeenda.
Imeenda.
Pia ukaogopa.
Sasa vitu vingine hata kama uko na upako huwezi jipeleka kwa kichinjio kama hujajua, hujajiprepare kwenda kwa vita kama hizo.
Kichinjio.
You must retreat.
Yeah.
Hata wana wa Israeli kuna wakati walikuwa wanapigana, wakapigana na mfalme fulani katika kitabu cha Second Kings chapter 3, ukiteremka from 21 ukiteremka chini. Walipopigana wanapigana wanapigana vita, wakawa wamemaliza, mfalme amebaki na majeshi 70 na yeye akachukua akakimbia.
Yeah.
Waisraeli wakamkimbiza. Alipoona na kufa, kila alifanya alichukua mtoto wake angetawala kwa niaba yake, akamtoa kama kafara kwa ukuta. Ijapokuwa wana wa Israeli walikuwa wanaona wanashinda, ilibidi wa retreat. Maana vita ilikuwa imechukua mkondo mwingine, sadaka imeinuliwa.
Mwingine. Yes.
So sio kila vita utakimbia uingie kupigana.
Mm-mm.
Ati sio kila nyumba unaona iko haunted na wewe na kisirani yako unaenda najichocha na mabiceps, unafanya riba shanta.
Niko na Mungu. Eh.
Kuna watoto wengine hapa university, unasikia tuko na kastori kingine nilisikianga watu wengine wa university hapa wanasema wanaenda pale hiyo kanisa Freemason pale wanaenda kufanya nini?
Niko na Holy Spirit.
Wanaenda kutoa wajamaa pale.
Eh.
Ni nyuki ziliwarudisha kwa hostel.
Kai.
Hawajui nyuki zilitoka wapi, ziliwakimbiza
Eh. Eh. Mpaka huko kwao.
mpaka hakuna mtu anataribika, hawajui zilitoka namna gani.
Eh.
Maana kila pahali kuko na altar yake.
Yeah.
So wewe ukiona bado unaona watu wanakufanga hii nyumba na wewe unajichocha vizuri, rikakakaka, my friend, si tang, si ndimi, si ndimi, vitu ingine unakimbia.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Yusufu alikuwa na uwezo wa kujitetea, lakini ilibidi aache nini?
Mm.
Koti.
Katoka.
Yes. So mtu wa Mungu, ukiona tuko na untold deaths ambazo hazieleweki, tuko na vifo vikitendeka, unajiuliza maswali mbili tatu.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Unajua hii yenyewe hata kama watu wanakufanga, hii si kifo ya kawaida.
Yeah. Yes.
Na kwa hii nyumba it's haunted. Run with how as fast as your hand, legs can carry you.
Yes.
Ukikimbia namna hivyo utakuta Mungu amekusaidia.
Yeah.
Watu ukisikia watu, hata watoto wetu ukiona wakikwambia daddy, nililala nikaona kitu fulani kinakuja, please be very keen kuuliza mtoto aliona nini.
Yeah.
Na wengine tunapuuzanga namna hivyo, unakuta mtoto anaenda hivyo, mtoto mimi nishaona mtoto mwingine anaanza kuwa mnyonge mnyonge, damu inaisha kwa mwili, anakula vizuri, hata wanakuambia pastor, hatujui nini kinatendeka na huyu mtoto, anakula vizuri, lakini kumbe hapo akilala wanatuma hizo maajendi zao zinanyonya nini?
Mm.
Damu ya mtoto.
Okay.
Na the end of the day mtoto atakufa namna hivyo, na mwanze kulaumu labda Mungu ama mlaumu shetani, na hiyo ni sacrifice.
Yeah. Mm. Hiyo ni sacrifice.
Na mngekuwa mmeyafanya wenyewe mmetoka, maana is a haunted houses.
Yes. Wow. Mm.
Haunted houses number 5, ukiona ni signs, utaingia ukute kwamba amani yako, utaingia kwa hiyo nyumba ukute uko na uoga isiyokuwa ya kawaida.
Mm.
Ukifika tu hata hiyo plot usikie kwamba na damu yako. Unajua tuko na vile mwili yetu imeumbwa and it communicates.
Mm. Yes.
Utakuta uoga inasimama, unashindwa hapa ni nini. Please listen to your heart.
Mm.
That is a sign ya kwamba the territory you are entering into is not your territory.
Yes. Ah.
Run kabisa, uachie nafasi wale ambao wataenda kule, lakini mwenyewe utakuwa umeokoa maisha yako.
Mm. Yako. Yes.
So watu wa Mungu, napo nisikiza na unielewe kabisa vizuri, the haunted houses are here.
Yeah.
Na kwa sababu ya watu kutafuta utajiri kwa njia tofauti, wengi wao they are ready to do anything.
Mm. Mm.
Even if it's an altar that will kill the entire generation, they don't care.
I have seen young people who don't care. They say, as long as tuta enjoy within 5 years, better we enjoy 5 years rather than tuishi 45 miaka mzae ameishi na ameteseka. Hii 5 years nikifanya kila kitu nafanya nini? Nafanya. Wanapojenga hizo vitu, madhabahu inainuliwa, mtu wa Mungu, na inaanza kuhaunt watu. I love the funny thing is that sio hao itawaumiza, ni very innocent people inafanya nini?
Yeah.
Inaumiza. Inakula maisha yao, inakula ndoa zao, inakula biashara zao.
Yes.
So Mungu akubariki na akutende makubwa. Tunapozidi elewa kwamba haunted houses ziko na zinaumiza maisha ya watu.
Fanya uchunguzi before uende pale.
Fanya uchunguzi kabisa.
But sasa mtu anashangaa hakuna landlord hapo. Ni kweli?
Yes.
Okay, tuseme sasa apartment kai yetu.
Yes.
Mi sijui landlord.
Aha.
Najua caretaker na anaitwaje?
Yes.
Agent.
Agent.
Now, waambie nifanye uchunguzi. Nitafanya kwa nani?
Unajua, alafu hii society ambayo tunaishi siku hizi is a very secluded society. I'm very sure hata majirani hujui ni nani hapa.
Hata simjui.
Yeah, hamwezi communicate.
So we ni mgeni tu.
Mgeni.
Hebu imagine hii apartment yetu.
Yes.
Penye hii studio iko.
Yes.
Umekuja wewe ni mgeni, utauliza nani hapo nje?
Huwezi hapa hata nimeona.
Kama kwa gate simuone umezuiliwa.
Sasa kile kinafanyikanga, mtu wa Mungu, unapoingia mahali kama hapa, spirit yako within ita testify ya kwamba unaingia ma territory fulani. Now unapoomba within how, kwa wale ambao wameokoka, let me begin na wale wameokoka.
Yeah.
You just don't just wake up in your house kwamba unaenda kutafuta nyumba. Unatafuta kile inaitwa spiritual guidance. Unaomba ombi ile asubuhi, Mungu niongoze.
Yes.
Hata vile na mimi namkanga asubuhi, hata watoto wangu wanachekanga, ninaambia my angels ambao mmepatiwa jukumu la kunilinda, be activated. Tuende kazi saa hii sasa. Sasa hii malaika wanakona mimi sasa. Wana maana kila mtu ako na malaika, uwe umeokoka hujaokoka, tuko na angels wanakulinda, security board, tuende kazi. So unapokuwa Mkristo utakuta kwamba ukienda kutafuta amani ya Kristo itakuongoza. Hata mkikutana na agent akikwambia ni pesa fulani, akikuleta hapa, utakuta roho yake na kushuhudia vizuri vizuri. Na hata kama hujaokoka, hujaomba vile nimesema, utakuta maana kila mtu ambaye amezaliwa dunia hii, uwe mlevi au nani, tuko na pahali mwili yake takatatu.
Dhamira.
Yes. Utakuta unajivuta hata kama ni pesa unatoa. Unakuta ni kama unajivuta kutoa hiyo nini?
Pesa.
Pesa. Alafu hata kama utaelewa saini ya kwanza, utakuta kule kwingine kulipa rent kulikuwanga rahisi sana, si ndio? Lakini fika pahali sasa umeanza kuona imepita ile masiku, pesa si kwamba upatangi, lakini umeanza kung'ang'ana kulipa nini? Hiyo ni ishara inakuonyesha pahali huko sio kuzuri, because itakuja ikufrustrate.
Sio kuzuri.
Maana haunted houses kazi kubwa zinafanyanga zinaanzanga na frustration. You can be frustrated. Unakuta ndugu alikuwa very lovely in marriage, ameanza kuwa anajiseclude, hata azungumze na bibi. Shetani anataka kuwavuruga, na ni kuwavuruga ni kwa sababu tuko na mzigo mmepatiwa ambayo haiko. Bwana anafika pahali tu anaanza kuwa damp. Mtu ambaye alikuwa lively, mna joke, mnapigana, mkichekacheka, sasa imekuwa ni shida.
Cheza.
Watoto kunakuwa na visirani ambavyo visikuwa vya kawaida.
Yeah.
So hata kama hutaelewa mara ya kwanza kukutana na nani agent, tuko na miezi fulani utakaa hapo na uelewe, utanotice hapana, hapa si pahali pa kukaa.
Utanotice. Na sasa umekuja kuja kwa hii studio yetu kwa muda.
Yes, hapa iko sawa.
Wewe dhamira yako imekwambia nini? Hapo umefeel iko better.
Unajua sisi ni watu wa roho na roho ndani yetu hushuhudia, na akishuhudia iko sawa kabisa.
Okay.
Because tuko na pahali unakuta kama saa hii tumeanza kipindi na wewe. So you see we are flowing. There is no place tunatanatana. Hapo unaelewa tu anga iko sawa.
Yes.
Kila kitu iko mzuri. Lakini kuna pahali utaenda hata maneno ulikuwa unasoma ina evaporate. Kama saa hii sina kitabu, hii vitu yote nilikuwa nimepanga vya kuzungumza.
Inapotea.
So na vinatirika pole pole. Na kama ningekuwa mahali pengine yes.
Hakuna kitu inazuia.
Tuko na pahali unafika imefunga hakuna kitu nazungumza.
Pia kuna watu wengine pia labda wako pale anatuwatch, anasema yeye alinunua nyumba.
Yes.
Hiyo tumeongelea about apartment ama rentals.
Yes. Aha.
Kuna sasa mwenye anasema nimenunua nyumba, but hii nyumba
Yes. Yes. Yes.
nimeishi, but niliingia nikiwa a rich person.
Yes. Yes.
After nimenunua, nimeingia pale, bwanangu akaenda mlevi, gari tukauza.
Aha.
Hii inaweza kuwa sign.
Kabisa. The Bible says the blessings of God makes rich and add no sorrow.
Ama ni hali tu imewapata? Unajua kuna hali na
Si mambo na hali, nothing just happens. Wacha tutoe hiyo kitu. Hakuna kitu kinatendekanga tu, na hapo ndipo tunakushindwanga katika maisha.
Yes.
Mungu mpango wetu wake kwetu ni kwamba tupande. Grafu ya Mungu ni kupanda. Mapenzi ya Mungu si kuteremka. Na hata kama mtateremka, mnaendaga hivi, mnaanza kwenda flat hivi.
Sio kwenda.
Sio kwenda hivi. Hiyo ndio grafu ya Mungu. Lakini ukiona ya Mungu grafu yake imeanza kuteremka, jua hapo tuko na kitu imetembelea. Sasa kama huyu amenunua nyumba, gari imeenda, ni makosa walifanya. Swali wanauliza, before wanunue hii nyumba, did they involve God? Kwa wale wameokoka.
Ilikuwa offer, so tukaona heri tu ni first ndio tu nini.
Hapana, unajua unaponunua nyumba kitambo mkuje kuingia, si ndio? Si mambo hata na pesa, si ati kwamba wachungaji wanahitaji pesa. Unaenda unatafuta pasta yako ile kanisa unaenda, mwambie kuja tuweka maombi wapi?
Pale.
Hapa Mwiki, si Mwiki, Mihoko. Nilienda kuhubiri kanisa moja ya Pefa. Nilipohubiri huyo mchungaji alikufa last year. Lakini akaniambia, pastor, tuko na washirika wamesikiza hapa ukisikia ukihubiri na wanataka uombe pamoja nao. Hao walijenga nyumba. Walinunua nyumba vile unasema. Waliponunua siku ya kwanza kuingia katika hiyo nyumba, wamehamia wanafurahia. Wezi walikuja wakabeba kila kitu yao. Aya, Bwana alipokuja wakajimobilize tena, akarudi tena akajaza, lakini akafanya kama mchezo kwa sitting room. Mungu, ninakaribisha kwa hii sitting room. After 2 months uwezi wakakuja tena. Unajua walipita sitting room, wakaacha laptops, masimu, ni watu hawa walalangi na masimu, wanaacha kwa sitting room, wakaacha kila kitu. Wakaingia kwa nyumba ya bedroom ya baba, wakawachapa vizuri, wakawaiba na tupesa walikuwa nato kidogo, wakaingia kwa nyumba ya room ya msichana wakawachapa. Wakaingia kwa, nakwambia kitu kilitendeka live. Wakaingia kwa ya watoto wakaangalia, lakini hawakuchapa watoto, wakaenda. Kwa sitting room kila kitu ilikuwa intact, plus woofer, plus TV na kila kitu na mafriji.
Yes.
Siku ingine mzee akafanya kama mchezo, Mungu ninakupatia hii room, the sitting room, nakupatia room ya watoto, jikoni na kila kitu. Lakini hakupatia na bedroom yake. Baada ya 3 months wezi wakarudi tena. Raundi hawakuiba pali popote, waliingia tu kwa room ya nani? Ya mzee. Na wakachapa. Sasa wanaamka wawezi wakishaenda after nao wanauliza maid na watoto. Mbona tunapiga nduru na muziki? Nani alikuwa na huku ndani wanatandikwa na watu kwa nyumba wasikika wa nduru zinafanya nini? Baadaye akasema, Mungu ninakupatia ipo, maana alipotuita alikuwa anasema sasa nataka hii compound yangu yote iwe kwa nani? Kwa Mungu. Tulipoomba namna hivyo mpaka wale hakuna mwizi ashairudi wapi? Pale. So vile umesema unaweza nunua nyumba, you need also to involve God.
Yes.
Pray, hata kama si pastor, you yourself you are a priest. Dedicate that house to God. Maana blessing ya Mungu si ya kuleta mauzuni.
Yes.
Si ya kufanya kwamba uanze kukaukiwa ati umenunua sasa. Si kununua nyumba ni kumaanisha umepumzika kulipa rent. Hizi pesa zingine zianze kuwafanyia kama mtafanya ka investment kingine pale.
Yes.
Lakini ukiona imenyonya kila kitu, no, you have gone to a haunted house. Yes.
Wewe uko wapi?
Yes.
Kwa hiyo yote tumeongea.
Kabisa.
Wewe umepatana na magani ama situation yako ni gani?
Yes, yes. Yes.
Tukimalizia, maybe mtu anasema na yale yenye ameongea yote, mimi niko kwa rental na nimepoteza mimba 3.
Yes, mtu wa Mungu. Yes.
Lakini ninaambiwa siwezi beba mimba. Inaweza kuwa ni ukweli chenye daktari amesema ama ni hiyo madhabahu ya hiyo nyumba.
Hiyo ni madhabahu ya hiyo nyumba. Unajua, nimeona watu wamepoteza mimba. Tuko na msichana kwa kanisa yangu amepoteza mimba 5. Na nilipokuwa najenga hii kanisa hii, alikuja akapiga nduru kwa madhabahu. Akasema, Pastor, mimi nataka Mungu akutumie tu, maana ndoa yangu inataka kuvunji. Omba tu Mungu. Anaitwa Christine Mideva. Ukikuja kanisa yangu utamuona. Omba Mungu hii madhabahu iwe mtoto, tunapofungua hii madhabahu, mtoto huyu awe ni ushuhuda. Sasa as we are talking, Christine Mideva amebeba mtoto kijana. Amemzaa tayari, ako miezi kama 4 sasa.
Yes.
You understand? So huyu daktari anasema, unajua ripoti nyingine madaktari wanasemanga kulingana na vile masomo wamesema.
Yes.
Lakini Mungu ndiye kuna ripoti ya mwisho.
Mimba tatu kutoka haimaanishi kwamba huwezi beba nini? Mimba. I have seen hata mtu ambaye walitoa womb, Mungu akaumba womb ingine, akabeba mtoto
Oi.
kupitia imani.
Aha.
So ukiwa na imani, mtu wa Mungu, hata kama ni madhabahu inasema hutazaa, number one, kile unataka ufanye, kwa vile swali ndugu ameuliza, change the house, hama hiyo nyumba.
Yes.
Maana you cannot fight the devil from within. You must come out of the territory of the enemy ndio uweze kumtandika vizuri vizuri.
Aha. Vizuri.
Wakati Kenya tulienda kupigana na Malishababu kule Somali, it was not our appearance in Somali that make the war successful. Ilikuwa the planning here in Kenya. Kichwa nini wanasemanga, mkia iko Somali, lakini kichwa iko wapi?
Yes.
Kenya.
Hapa.
Lakini kichwa ikiwa Somali na mkia uko Kenya, Malishababu watatutandika vizuri sana.
Yes.
So if you want to fight the devil very well, you must come out of the territory. Hiyo nyumba iko haunted, ita continue eating the children of your womb. Kama bado unasimama kusema tu pastor, go out. Na ukitoka pale, ukienda kwa daktari, you will get another different report ya kwamba you will carry a baby in the name of Jesus.
Wow.
Yes. Another question?
Another question. Siulize yako pia na wewe.
Amen, amen.
So tukimalizia.
Yes, sir.
Now, mtu ako like, kuna message nilipata ya mtu akasema, KG, those pastors ambao unaletanga hapo wote ni wakora, maana wakiwa pale wanaongea vizuri, ni tunamalizia before nini, wote wanaongea vizuri, lakini wakitoka pale wanaanza kutudai pesa, lazima tutoe pesa ndio.
Yes. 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 Kabisa. Yes. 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 Yes, yes. Yes.
Kwako una operate aje?
Now, ukikuja kwangu, we start first. Unajua kuna kitu inaitwa diagnosis of a case. Tunakuzungumzia, maana kwa mfano umekuja umeniambia, mchungaji, niko na mimba. Tunaanza kufanya hii kesi inatokea wapi? The most interesting thing that we must do ni kwamba upate msaada.
Yeah.
Because kupata kwako msaada ndio kutakupatia motisha ya kusema asanti.
Yeah.
So unanielewa mtu wa Mungu? So sitakwambia kwamba hii ukitaka kuombewa ni lazima utoe 20,000, ni lazima ufanye namna gani. We take you in the word. Mimi ni mtu wa neno. Si nitakupatia neno. Nikwambia neno linasema hivi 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 hivi. Na kwa sababu hata wewe umekuja labda ni mtu wa neno. Nimekwambia hata ndugu dada Muislamu amepigia mimi simu.
Yeah.
Anataka kuja. Huyu ukuja umwambie unakotia hii Biblia, unamuelezea vile kinafanya nini, kinatendeka.
Yes.
Sababu hata wao wanajua kule kule wanafanya. So wachungaji wengi, kwa sababu unajua ni kwa nini watu wanavutwa na hii mambo ya ukora mingi. Most of us who come wako na interesting ya pesa kuliko kuweka kitu inaitwa kusaidia watu.
Okay.
Maana hata wewe hizi hadithi ama ile unatuleta katika YouTube channel yako, your desire is to change people.
Yes.
Your desire is to inspire people.
Yes.
There are people I've been reading over the messages kwa kila inaitwa nini? Kila program umekuwa ukipeana, and I follow the messages vile watu wanasema.
Yes.
There are people you are changing.
Yes.
Tuko na watu wanakuanga hata hii message ikienda anakuanga amefika kwa ukuta.
Yes.
So mchungaji anayekuja hapa lazima awe mtu wa kusaidia, sio kuja kutumia channel yako kutapeli watu
Yes. Si ndio hiyo sasa?
Because hata wewe mwenyewe akianza kutapeli watu, hata wataonekana mna connive na yeye. Na wewe huko huko, wewe kazi yako ni kuinspire people.
Si ndio? Yes.
Alafu sikizeni watu wa Mungu, sio kila mtu anataja jina la Yesu ameokoka.
Yes.
Sio kila mtu anabeba Biblia ameokoka.
Yeah.
Hata wewe ukianza kuzungumza na huyo mchungaji, pima. Nimekwambia tuko na roho inashuhudia. Tuko na line, mtu anaanza kuvuka, unaanza kuona huyu hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Wewe mwenyewe sukumwa. Sasa tukatai kutoa sadaka kanisani, lakini ukifika pale ukute hitaji iko, toa.
Yeah.
Ukisikia kwamba hitaji ni yako ni uinue madhabahu kwa Mungu, maana uelewe tena tuko na madhabahu ingine, mtu wa Mungu, haipigani bure. Huwezi na kupigana na madhabahu kama hujainua madhabahu yako. Na madhabahu kuinuliwa si mambo ya maneno peke yake. Lakini kwanza wewe mshirika ambao umekomaa, sikiza vizuri. Hata kama hujaokoka, sikiza vizuri. Mtu asikwambie tu, kama nimekwambia mzee amekuja, amechukuliwa milioni zake 2. Wewe unafikiria huyu mtu anasikiaje?
Yeah.
Hiyo milioni 2 inatosha ploti mahali.
Wacha tu.
Yes.
Mtumishi, patiana nambari ya simu.
Yes. Asante. Mungu Baba akubariki sana. Naitwa Apostle Alfred Ibacha wa Manifested Glory Tabernacle. Kanisa linapatikana along Kangundo Road between Ruai and Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage. Ukitaka kunipata ni 0700 544 136.
Rudia.
0700 544 136 ama 0700 544 136.
Yes.
Amina.
Wow.
Yes.
Tumefika mwisho wa show and I believe umeweza kujifunza jambo.
Yes. Amen.
Hatufanyi tu hizi show kwa kujibamba ama tujulikane.
Yes.
It's for you to learn from these shows.
Amen.
Ndio yale ambaye anapata watu. Unasikia?
Yes.
Yeye ni mchungaji lakini kilimuramba.
Yes.
So pia wewe ndio kisikurambe, be careful kupitia kwa ile ujumbe amepeana na ile experience amepeana.
Yes. Amen. Yes. Amen.
So thank you mtumishi for the topic.
Asante.
Imekuwa vijana wanasema wagwan.
Yes.
Imekuwa wagwan.
Barikiwa.
Imekuwa powerful sana.
Yes.
So thank you for always tuning in. We love you. Make sure kama unataka kumuona, kama unataka kuongea na yeye, namba ashapeana pale. Hizo ndio namba zake, unamtafuta, then mnasaidiana mahali mnasaidiana. We love you. See you.